Unpredictable with Johnarto.
Tuko na mshindi wa Toro alishinda 10,000 hapa na anaitwa Johnarto Gikonyore, na ataweza kutuelezea anavyohisi na atakavyokuwa akitumia zile pesa kwa kuwa ako hapa hivi na ako na furaha sana. Ndio Bwana Gikonyore, tuambie utakuwa ukitumia zile pesa kivipi?
Wacha nijishikie kamero. First of all, I thank God kwa kuweza kushinda shilingi 10,000 na ndiposa ningekuja hapa na ndugu yangu, wacha kwanza salimiane.
Naitwa Kanyige, habari zenu? Tuko na furaha mingi.
Yes. Yeye ni trustee kwa family. Nikasema lazima nikuje na yeye kwa sababu kama ni kunidanganya aweze kuniambia, jua yeye ni watu mambo ya digital, yeye ni mjanja. Mchezo huu wa Toro nimekuwa nikiushiriki kwa miaka 7 sasa, na nimekuwa nikirusha shilingi 50 50 kila wakati, na nikasema siku moja nitaibuka kuwa mshindi. Sasa niliposhinda hii 10,000 nilisema siku yangu imefika, na wacha niseme hii pesa nitaitumia vizuri, hii 10,000. Kitu ya kwanza ni 10%.
Lazima.
Nipeleke kanisani 10%. Alafu baada lazima nipeleke 10% kanisani.
Mama atakasirika usipopeleka hiyo.
After hapo hivyo, hiyo pesa nitaweza kusomesha ndugu yangu mdogo, nimpeleke mpaka university. Saizi yako class 6, nimpeleke mpaka university. After there kanisa yetu ilikuwa imejengwa, lakini ilikuwa imebakisha huko mabati. Ninunue mabati ya kanisa yote na tiles. Jambo lingine, kuna my aunt ambaye ni late aunt yangu, my late aunt ambaye aliweza kutuacha. Nitasomesha watoto wake watatu wote niwapeleke mpaka university kwa sababu wote ni campus material. Bado kuna vijana wa shangazi yangu, nitamnunulia pikipiki mbili, moja afanye nayo kazi na hiyo ingine ikuwe inamletea 300 jioni.
Kwa sababu huko kwetu pikipiki nini rural, pikipiki iko na nini inaleta nini na pesa, inaleta nini shilingi.
Ni lulo. Self esteem. Yes. Jambo la kuendelea, bado kwa hiyo pesa bado nitaweka pesa nusu niweke kwa bank niweze kuinvest na hiyo pesa ili niweze kuinvest.
Kununua share,
Yes, ninunue shares hata kama ni shares za 5000 nikinunua shares. Hiyo pesa ingine niende kwa children's home niwapatie pesa kidogo waweze kujimudu kimaisha. Hiyo ingine nipeleke kwa old orphanage, wale watu wazee.
Muji wa wazee.
Yes. Alafu nilipe rent mwaka mzima ili niweze sikuwe na nasumbuka na rent. Alafu zile zitabaki za juu nizidi kucheza. Angalau hata kama nitapata 12,000 hiyo mwaka ingine. Unaona? So na nitazidi kuhimiza watu mchezo huu ni wa kweli, ni wa kweli kabisa. Na hii pesa hata ukishacheza Toro pale hivyo inasaidia mtu pale nyumbani. Kumbuka nimecheza miaka 7. Sitaki kuangalia enye nimeingiza, lakini niko na furaha. So ningetaka tu kuwaomba pia nyinyi muorganize venye hata yeye atashinda ili nimlete pia mahali kama hapa. Ungependa kusema nini hata wewe?
Hata kama ile pesa mtu ambaye ameweka kwa miaka 7, ukifanya hesabu vizuri ya kuunganisha plus una plus una plus inaweza kuwa zaidi ya ile una shida, lakini unabaki na imani ya kwamba siku moja utashinda.
Yes. Na hata kile kilinifanya niweze kujikakamua nijue nitashinda hii pesa, nilishinda nikingoja. Kwa hivyo kulikuwa na ushindi kutoka mwanzo, nikashinda nikingoja,
Na kisha ukashinda pesa.
nikashinda pesa. Na so ningependa tu kusema tu ni asanti kwa huyu mchezo, na huyu mchezo ni wa kweli. Mimi ni mshindi, si mshindani.
Na asiyekubali kushindwa si mshindi.